Hi guys, habari za asubuhi. Jina langu naitwa Kidaha. My name is Kidaha. Jina langu ni Kidaha. Naishi Tanzania. I live in Tanzania. Okay. Welcome back to my YouTube channel. Karibu tena katika channel yangu ya YouTube. If you are new here, don't forget to subscribe for more videos. Kama ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe, share hii video, lakini pia comment. Uliza swali kwenye comment section. Right? Okay, today's lesson is all about Swahili to English conversation. This is a simple conversation between two person, right? Just like this is sister with her friend, okay? Kidaha. Habari Kidaha. Okay? Habari Kidaha. Hi Kidaha. Nzuri dada. Fine sister. Nzuri dada. Fine sister. Siku yako ilikuwaje? How was your day? Haikuwa nzuri. Was not good. Haikuwa nzuri. Was not good. Kwa nini? Why? Kwa nini? Sielewi. I don't understand. Sielewi. I don't understand. Okay, I continue. Okay. Page number 1. Habari za jioni Kidaha. This is a conversation number 1. Good evening Kidaha. Habari za jioni Kidaha. Good evening Kidaha. Sio nzuri or sio njema means not fine or not good. Okay. Siku yako ilikuwaje leo? How was your day today? Siku yako ilikuwaje leo? How was your day today? Oh, haikuwa nzuri. It was not good. Haikuwa nzuri. It was not good. Kama ilikuwa nzuri utasema ilikuwa nzuri. It was good. Okay. Kwa nini? Why? Sielewi. I don't understand. Kuhusu nini? About what? Kuhusu nini? About what? Kuhusu swali lako. About your question. Kuhusu swali lako. About your question. Continue. Number 2. Swali langu ni gumu. Is my question difficult? Swali langu ni gumu. Is my question difficult? Ndio, ni gumu. Yes, it is difficult. Ndio, Ni gumu. Yes, it is difficult. Kivipi? Kivipi? How? Sina cha kusema. I have nothing to say. Sina cha kusema. I have nothing to say. Sina cha kusema. Sema chochote. Say anything. Sema chochote. Say anything. Okay? We can say sema kitu chochote. Like that. Say anything. Nitasikiliza. I will listen. Usiniogope. Don't be afraid of me. Usiniogope. Don't be afraid of me. Sawa. Okay. Sawa. Okay. Yeah, number 3. Here we go. Nitakwambia kila kitu. I will tell you everything. Nitakwambia kila kitu. I will tell you everything. Vizuri. Good. Niambie kila kitu. Tell me everything. Niambie kila kitu. Tell me everything. Sijisikii vizuri leo. I'm not feeling well today. I'm not feeling well today. Sijisikii vizuri leo. Tangu mchana. Since afternoon. Tangu mchana. Since afternoon. Pole. Sorry. Unaumwa? Are you sick? Unaumwa? Are you sick? Hapana, siumwi. Here it was no, I'm not sick. So I repeated the same thing. So common error. I'm sorry. So hapana, siumwi. No, I am not sick. Okay, continue. Number 4. Usijali. Don't worry. Usijali. Don't worry. Utakuwa sawa. You will be fine. Utakuwa sawa. You will be fine. Nitakusaidia. I will help you. Nitakusaidia. I will help you. Nitashukuru sana. I will really appreciate. Nitashukuru sana. I will really appreciate. Lakini unatakiwa uniambie. But you should tell me. But you should tell me. Lakini unatakiwa uniambie. Tatizo ni nini? What is the problem? Okay. Tatizo ni kwamba, the problem is that. Tatizo ni kwamba, the problem is that nimemkosa mke wangu. I have missed my wife.
But here we used to say nimemisi mke wangu. For here in Tanzania, people will understand even if you say nimemisi mke wangu. Yeah, Kiswahili fasaha, we can say it's better to use nimemkosa. Yeah, you can also use nimemisi is okay. Yeah, we can understand what you are trying to say. Nimemisi or nimemkosa mke wangu. I have missed my wife. Okay. Fifth page. Yuko wapi kwa sasa? Instead of yako, it is yuko. Okay. Yuko wapi kwa sasa? Not yako. Yuko wapi kwa sasa? Yuko. Instead of A, you write U over there. Yuko wapi kwa sasa? Type in error. Where is she currently? Yuko Kingston. She is in Kingston. Anafanya nini? What is she doing? Anafanya nini? What is she doing? Nitakwambia baadaye. I will tell you later. Nitakwambia baadaye. I will tell you later. Nini unahitaji kutoka kwake? What do you need from her? Nini unahitaji kutoka kwake? What do you need from her? Sihitaji chochote. I don't need anything. Sihitaji chochote. I don't need anything from her. Kutoka kwake. Ila, but, we can say lakini. Namhitaji yeye. I need her. Namhitaji yeye. Okay, this will continue. Okay, so it's be continued. We're gonna start from here. We ended today. You can reach me on WhatsApp through this number displaying here. Start with the country code. I'm from Tanzania. Yeah, natokea Tanzania. Karibu sana Tanzania. Contact me on WhatsApp through this number displaying here. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Share this video to your friends who are eager to learn this language. All right. Thank you guys. Bye bye.